Milioni 400 za mshusha mrithi wa Mayele Yanga. Imeelezwa kuwa klabu ya Yaounde kutoka nchini Kameruni imeweka ofa ya dola 165,000 ili wamwachie mshambuliaji wao Emmanuel Mahopo anayetakiwa na Yanga. Yanga inataka kumsajili mshambuliaji huyo ili awe mrithi wa Fiston Mayele aliyetimkia Pyramid FC ya nchini Misri kwa uhamisho wa shilingi bilioni 2.8. Mahopo ndio mshambuliaji anayepewa nafasi kubwa kusajiliwa na Yanga kuelekea msimu ujao ambapo timu hiyo inakwenda kucheza michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huku ikiwa na kazi kubwa kutetea mataji yake ya ndani ambayo ni Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara na Kombe la Shirikisho la Azam Sports. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kuwa mshambuliaji huyo amerejea nyumbani kwao Kameruni kuendelea na majukumu mengine, huku akimbakisha meneja wake jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha dili lake. Mtoa taarifa huyo alisema mazungumzo kati ya uongozi wa Yanga na klabu yake anayochezea yamefikia pazuri sambamba na kutajua ofa ya dau la zaidi ya shilingi milioni 400 ili wauvunje mkataba wa mwaka mmoja ambao ameubakisha huko. Aliongeza kuwa hivi sasa mazungumzo ya maslahi binafsi ndio yanaendelea kati ya mchezaji na Yanga, ikiwemo mshahara na mahitaji mengine, kabla ya kusaini mkataba akiwa chini ya meneja mshambuliaji huyo aliyekuwepo nchini kabla ya juzi Jumatatu kurejea kwao Kameruni. Na nukuu maneno yake, Mahopo alikuwa hapa nchini kwa siku mbili, Jumapili na Jumatatu, kabla ya jana Jumanne kurejea kwao na kumwacha meneja wake ambaye anaendelea na mazungumzo ya mwisho ya maslahi binafsi kati yake na viongozi wa Yanga. Mazungumzo yanakwenda vizuri hivi sasa kumsajili Mahopo, hivyo kilichobaki ni Yanga kuwapa dau la usajili ambalo klabu yao inayomiliki wamewatajia ambalo ni kama shilingi milioni 400 ili wamwachie. Sasa hivi wanavutana katika mshahara pekee ambao ni mkubwa. Uongozi wa Yanga unaendelea na mazungumzo naye ili wapunguze na wampe mkataba miaka miwili, alisema mtoa taarifa huyo. Yanga kupitia rais wake Engineer Hersi Said alizungumza hilo la usajili kwa kusema, licha ya kutangaza wachezaji wetu wapya tutakaowatumia msimu ujao, lakini bado hatujamaliza kufanya usajili. Wapo wachezaji tutakaowatambulisha hivi karibuni.